Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala habibina almustafa wa rasulina almurtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, leo ni mwendelezo wa darsa yetu ya balagha katika kitabu chetu kinachoitwa Ulumul Balagha kilichotungwa na mwanawachuoni Ahmad Mustafa al-Maraghi. Kitabu hiki kinafundishwa Jamia, chuo kikuu, na leo tutauanza ule mlango unaosema at-ta'qidul ma'nawiyu au topic inayosema at-ta'qidul ma'nawiyu, mfungiko wa kimaana. Yaani ili wewe uitwe kuwa ni mwana balagha na maneno yako yaonekane kuwa yana ufasaha, ni pale utakapojiepusha katika ibara zako na kuleta maneno yenye maana iliyojifunga, iliyojifumba. Sasa leo tutasoma at-ta'qidul ma'nawiyu. At-ta'qidul ma'nawiyu ni nini? Huwa khafa'u dalalati al-kalami ala al-ma'na al-murad, nako ni kufichikana kwa ujulisho wa maneno juu ya maana inayokusudiwa. Min ajli ma aqaha min allawazimi albaida, kwa ajili ya kile ilichoyazuia miongoni mwa mambo ya lazima yaliyoko mbali. Min ajli ma aqaha min allawazimi albaida, miongoni mwa yale iliyoyazuia miongoni mwa vitu vya lazima vilivyo mbali. Walkinayatu almuftakhirati ila wasaiti, na mafumbo yenye kuhitajia wasta. Yani mtu anaweza akazungumza, lakini katika maneno yake kukawa kuna mafumbo ambayo mafumbo hayo ili yafahamike yanahitaji wasta, kitu cha ziada. Au lawazimu alqaribatu alkhufiyatu alalaqa, au yawezekana vikawepo vitu vya lazima vya karibu vilivyoficha uhusiano. Unaweza ukaleta maneno lakini vitu ulivyovileta vikawa ni vya karibu, lakini vinaficha uhusiano, kwa mtu anakuwa haelewi. Maa adami dhuhuri alqara'in adallatu ala almaqsud, pamoja na kuto kudhihiri karina zenye kujulisha juu ya kinachokusudiwa. Unayaleta maneno yako lakini huweki karina zinazojulisha kwamba hiki unachokizungumza nini unakusudia. Fayajizu alkalamu an adai almaana, basi ibara zinashindwa kukamilisha maana. Hata ukizungumza mbele za watu, watu hawaelewi. Hii ndio inaitwa at-taqidu almaanawiyu. Nitarudia tena kijipande hicho ili tuwekane sawa sawa. Tunaposema at-taqidu almaanawiyu, mfungiko wa kimaana, maana yake huwa khafa'u dalalati alkalami ala almaana almuradi, nako ni kufichikana kwa ujulisho wa ibara juu ya maneno yanayokusudiwa. Min ajli ma aqaha min allawazimi albaida, kwa ajili ya vile vitu ambavyo vimezuia, au unaweza kusema miongoni mwa yale iliyoyazuia hiyo ibara. Min allawazimi albaida, miongoni mwa vitu vya lazima vilivyo mbali. Walkinayati almuftakhirati ila wasait, na mafumbo yenye kuhitajia wasta. Au lawazimu alqaribatu alkhufiyatu alalaqa, au vitu vya lazima vilivyoko karibu lakini vimeficha uhusiano. Ma adami dhuhuri alqara'in, pamoja na kuto kudhihiri karina. Adallatu ala almaqsudi, zenye kujulisha juu ya kile kinachokusudiwa.
Maana kama mambo yako yamejificha, unatakiwa uweke karina. Karina itamsaidia msikilizaji kujua kile unachokikusudia wewe. Kama hukuweka karina, msikilizaji hawezi kuelewa. Fayajizu alkalamu an adai almaana, basi kwa kufanya hivyo ibara inashindwa kukamilisha maana kamili. Kaqauli al-Abbas ibn al-Ahnaf, wakatoa mfano kama kauli ya Abbas ibn al-Ahnaf aliposema katika maneno yake, saatlubu bu'da dari ankum litaqrabu wataskubu ainaya dumua litajmuda, akasema nitatafuta umbali wa nyumba kutokana na nyinyi ili muwe karibu, na macho yangu yatatilizisha machozi ili yapate kukauka. Yuridu annahu yatahammalu alfiraqa wa alamahu, anakusudia kwamba yeye atavumilia kutengana na ndugu zake na atavumilia maumivu yake. Wayuwatinu nafsa ala alhuzni wal asa, na ataitosa nafsi kwenye huzuni na uchungu. Allahu yahdhi biwasli yadumu, ili aweze kupanda hadhi kwa kupata kiunganishi kinachodumu. Wasururun la yanqati'u, na furaha isiyo katika. Fatalama nala sabiruna amaniyahum, ni mara nyingi watu wenye subira hupata matumaini yao. Wafurijat kurubuhum, na hutatuliwa hupata faraja ya tabu zao. Wa hadha almaana, na maana hii matruqu, ni yenye kutumika, lahjati bihi alsunu shuara walkutab, maana kama hii imezitamka ndimi za washairi na waandishi wa vitabu. Kwa hiyo utaona katika maelezo haya, je, nini kimekaa wazi na nini ambacho kimejificha? Sasa anafafanua, anasema illa anna Ibn al-Ahnafi, isipokuwa huyu Ibn al-Ahnafi aliyozungumza maneno hayo, lam yatimu lahu ma arada ala sunanin qawim, hayakutimia kwake yale aliyoyakusudia miongoni mwa njia zilizokuwa sahihi. Fa innahu kana amma qasada, hakika yeye amefumba kutokana na yale aliyoyakusudia, bikinayataini, kwa kuweka mafumbo mawili, kaweka kinaya mbili hapo. Asaba fi aulahuma, kapatia katika mojawapo katika hayo mafumbo mawili. Almahazu ni kule kutumia njia ya mkato, wa tabaqa almufsal, na akaoanisha kile kilichotenganishwa. Wa akhtaa fi ukhrahuma, na akakosea katika ile fumbo jingine. Wajha alhaqiqa, akakosea ile sura ya ukweli. Walam yasluku almuhya alwadhiha, na wala hakupita njia ya wazi, fi ramzi, katika kuweka alama, walimai, na kuashiria, ila ma arada, katika yale aliyoyakusudia. Wabayanu hadha, na ubainifu wa hili, annahu dalla, ni kwamba yeye alikusudia badian, hapo mwanzo, bisakbi dam'i, kuelezea umiminikaji wa machozi, alama yalzamu firqata alahbaba, juu ya kile ambacho kinalazimisha kutengana na vipenzi vyake. Min alhuzni, akaelezea miongoni mwa huzuni, walkamdu, na shida ya moyo, watabu na tabu, wanasab na shida. Fa asaba shakilata sawab, akapatia kwenye sura ya usahihi. Fa innal bukaa, hakika kulia, unwanu lhuzni wal amara, ndio anwani ya huzuni na uimara, adalatu alaihi, wenye kujulisha juu ya kile ambacho amekielezea. Kwa hiyo kwenye hilo kapatia, lakini kwenye moja amekosea. Kwa hiyo unapotaka kuzungumza maneno yako yawe wazi, yapate sifa ya fasaha, na wewe uwe ni mwanabalagha, lazima maneno yasijifumbe, yakae wazi. Na ukileta fumbo lazima ulete karina itakayomsaidia mtu kufahamu kile unachokikusudia, iwe maana zake ziko mbali au maana zake ziko karibu. Lakini kama tu kutakuwa kuna fumbo fulani hivi, lazima uweke karina itakayosababisha yule msikilizaji kujua nini unachokikusudia. Kwa leo tutaishia hapo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akituafikia, somo linalofuata tutaelezea fasahatul mutakallim, nini fasaha ya mwenye kuzungumza. Wallahu wali tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahi wa barakatuh.